Ili kuvunja mkataba wake inahitajika dola 300,000 sawa na milioni 721. Clatous Chota Chama. Wanayanga wamekuwa wakihusishwa naye sana, na inapofika kwenye madirisha ya usajili si kubwa wala dogo, basi huwa kuna kelele zinazosikika. Unaiona Yanga ikiwa na nafasi ya Chama ndani ya kikosi?
Kwa Yanga hii sio nafasi ya Chama kwenye kikosi. Sema unajua sisi wana Yanga, watu wa Simba tunavurugaga sana akili kuanzia viongozi wao, mashabiki na Simba maraba mpaka makocha wao, kwa sababu ikifika kipindi cha usajili tunatengeneza propaganda nyingi sana kwamba Chama tayari. Mimi mwenyewe kwa ndio bingwa wa propaganda hapo. Wala sio kweli hatuna mpango wa Chama, ila kwa sababu tunatengeneza mazingira ili Chama asiondoke. Na si uzuri wa Simba ukiwapushi tu wanavurugana, Chama anambakisha. Lakini kwa uwezo wa Chama kwa sasa na namba 10 jinsi anavyocheza kwa kipindi, kwa sasa kwa timu kama Yanga hawezi kupata nafasi. Hata kama akija, mfano hata kama nikitokea labda viongozi mapendezo aje kupata nafasi pale, labda kwa sababu tuwe makosi kwa pana atoke mtu aingie mtu, ndio uzuri wake. Lakini bwana kikosi wachezaji 11 kwanza, mechi ambayo ushinde huwezi kumpanga Chama kwa sasa. Kwanza hii yenyewe ishakwenda na Yanga hizo tafuta wachezaji ambao wakuja kutengeneza mazingira ya kutafuta Yanga baadaye, kwamba tafuta wachezaji wenye age ndogo. Acha hii ya dirisha dogo kama tunamleta huyu kijana Magic, kwa sababu huyu nani Okrah, kwa sababu ya tunataka kitu atuvushe. Unajua dirisha dogo kupata mchezaji mwenye quality kubwa ni ngumu sana. Sasa dirisha la kutafuta mtu akija huyu acheze. Sasa Okrah zake kule timu anayocheza hajacheza mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo unapomleta kuja pale, japo sio bora kama alikuwepo, lakini tusiongopeana kwamba ni bora kuliko ni Pacome Zouzoua wala Max Nzengeli wala Aziz Ki. Hiyo sio kweli kwanza. Sema yeye ukimleta pale ana ubora kuliko Skudu, ana ubora kuliko Farid Mussa, ana ubora kuliko nani? Morocco. Kwa hiyo anaweza akaja dakika benchi ikitoka mtu anaingia mtu. Leo hii Yanga anatumia kocha atumia wachezaji watatu kwa sababu anajua mimi sina forward wa kufunga pale. Hao watatu wanafunga, muone hao wacheze kama viungo, lakini pia kupata nafasi wanaweza kufunga, lakini kuhakikishia kama tungepata forward yule Musonda angefanya kazi kama alikuwa anafanya Mayele. Tungempata yule Mzize angefanya kazi kama anafanya Mayele. Kocha asingepanga vile wale viungo watatu kesi kwa anacheza wao. Anapanga kwa sababu hatuna forward mmaliziaji pale mbele. Yule akimpanga Konkoni kazi ngumu, akimpanga nani Mzize kazi inageuka, akimpanga Musonda ampi kitu kama kile atupanga Mayele. Ndio maana abidi kocha nyinyi kwanza ngoja niwatumie hawa ili tupate magoli. Na ukiangalia yuko sasa Gamondi, japo wengine wanashindwa kumuelewa juzi watu wanalalamika hapa, kwa nini anawapanga wao kila siku? Sasa mechi tulizocheza wamefunga goli ngapi ya watu? Ndicho akitaka yeye bila kama magoli. Sasa wananipa. Kama angekuwa hampi magoli hao, ni wafanya kazi yao ile tu ambayo utumwa ya viungo washambuliaji tu, atoa pasi za mwisho, wafungaji hakuna. Angeambia niache, tafuta mwingine acheze pale. Lakini kila anachokitaka wanampa na ziada. Shewa, yani kazi anawapanga viungo washambuliaji na pia wanafunga. Leo hii yeye Aziz Ki ndo mfungaji bora, ndo anaongoza kwa magoli ya goli 10, ni kiungo, sio forward, sio kazi yake, lakini anafanya kazi ya ziada kwa sababu wafuadi wetu hakuna. Yaani Musonda na mzake Mzize hao walikuwa na Mayele pamoja, tuitegemea huyu Konkoni akija atakuwa nyuma ya Musonda, ili Musonda anayefanya kazi ile ya Mayele anamwachia kiatu, basi afanye Konkoni akae nje aangalie, yes Musonda anafanya hivi. Sasa anamwangusha hata kama yeye Konkoni moja kwa moja. Huo ni mtihani kwa tuna mzigo. Kwa huyu kijana akija, Okrah, japo ligi yao toka ligi ya Ghana na ligi yetu kwa sasa ni bora. Huwezi kushia magoli ya ufunga huko, ukaja kule goli 12, sio goli 10 na ngapi? Akija hapa huyu ni hatari kwa sababu katokea Simba. Huyo tunampa leo nani huyu Konkoni, huko alipotoka CV yake ilikuwa nzuri tu. Lakini kaja hapa tunaona ukauka kwa sababu tu kwa sasa ligi yetu ni ligi bora. Ligi ya 5 Afrika, wao ligi yao ya ngapi? Wote katika klabu bingwa zile, katika mashindano kama zile timu mbili, moja klabu bingwa nyingine na shirikisho. Sasa mpaka timu 4 ndio wote tofauti. Kwa hiyo aking'ara huko, akija huko hiyo ni gambo, kuna mawili, aingie au asiingie. Unaona? Lakini ukimleta mtu kutoka labda Sikimamosi, japo ligi yao, japo ni wanapaka timu mbili, lakini ukimtoa Aseki kile yenyewe kwanza, ukitoa tu ligi yao ile yenyewe kwanza tayari ni chuo. Aseki yenyewe ni chuo. Kwamba akitoka mtu pale, ukiacha tu ligi, maana yake kuna amekamilika kila idara. Akija hapa anakupa kitu, ndio maana kaja Ziki, kaja Uyao yao, kaja Pacome, umeona shule aliyofanya. Na engineer kule alipointi watatu msimu uliopita, alimpointi na huyu mwingine anaenda Simba nani? Ukremo si nani kijana huyu? Oben Kramo, alimpointi leo. Baadaye viongozi wakamwambia, wewe ndugu yetu tunakujua. Huyu achana naye mgonjwa Simba kaenda kavaba. Kumbe Banji ndo, kumbe yani engineer ndo wa kwanza wale point yao watatu leo winga wao, akamfuata kiungo mshambuliaji Pacome, akamchukua na huyu kijana namba 2 ya nani yao. Lakini mmoja wa viongozi akamwambia huyu achana naye, huyu ana shida. Simba washaleta ofa, watu wape wao akawasumbue. Kaja hapa miezi 6 acheze. Sasa uone kazi engineer anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo ndio uzuri wa usajili. Kwa hiyo huyu kijana kwa sababu timu anayotoka na sema uwezo wake unajulikana, hamna asiyemjua uwezo wake yule kijana. Ni mchezaji mzuri. Lakini kwa ligi yetu Huko alipotoka, je, atatupa kile ambacho tunakitaka? Ila kwa sababu mashindano ya kimataifa ataingia, tumvutie subira, tusimshangilie sana kwanza. Tusubiri aje, tutaona mapinduzi uwezo wake, tutaona hichi hapa kuna kitu. Tutaona kwenye ligi, je, kile alikuwa atuapa Simba ndio hiki, atuapa huko ndio hiki. Tutaona kocha atatuambia atatufanyaje. Lakini kwa kweli kwa Yanga hii jinsi ninavyoiona na usajili ambao propaganda wa Chama ambao umeniuliza kwamba Chama unamwonaje kuvunja mkataba hiyo. Hivi kweli engineer japo yenyewe ndio hizo wana timu yetu sasa tuweke uchumi. Kwa hiyo atumie hela hiyo kwa Chama. Kwa nini simtafute mtu akija aje kutupa kitu? Yaani vitu vingine viko wazi tu. Milioni 700 amete Chama. Ana miaka 36, sisi 37. Hii sema msimu huu na Yanga, mimi hapa navunja siri tu kwa sababu naongea ukweli. Lakini nataka niongope Chama anakuja ili Mo akisikia ona anaenda kweli Yanga huyu. Wanampata miaka 5 anabaki sasa. Yes, ndio lengo letu ili abaki Simba. Kwa sababu akibaki Chama pale, kanuni ya ligi yetu ni wachezaji 12 tu, acha zinapengwa kuja kifaa cha maana. Chama akiondoka anaweza kumleta mtu akabora zaidi ya Chama. Sasa si bado baki hili zee. Lakini ukaanza Simba kwa vurugu anambakisha kweli. Na sisi ndio maana mashabiki wengi wa Yanga kwamba Chama tayari tumemwona yuko na GSM. Sio kwamba anafanya bahati mbaya, wametumwa kazi tuliyotaka tufanye ili watu wa Simba wachanganyikiwa, mbakisha asiondoke. Utasikia sasa bwana Musa, adhabu yako yetu kufungia, tumekuruhusu acha tu, ishakwisha njoo ucheze. Ndio utavusikia. Kwani mara ngapi? Huyo Miquissone mwenyewe hivi kweli Yanga GS engineer amete yule nani huyu Miquissone unene yule Chibonge. Kwani amfuatilie yule? Kwani ile zee tukatia pini amejaa amembeba Miquissone yule pale ruka ruka. Akipiga mpira kule anakimbia na nyuma anampita. Kuna nini? Sasa tusingua vurugu mngemwacha yule. Wangemleta mtu mzuri ama angemchukua Pacome, sasa tungeangalia sisi. Na kwa mtaka Max yule. Sasa wao wakimbilia kwa kule kwa Miquissone kwa Max. Max umeleta sisi. Sasa leo Max na Miquissone nani bora? Lakini kabla hawajaanza ligi hapa, ukiambiwa chagua Miquissone na Max Nzengeli nani bora? Kila mtu anakuambia wewe huyu Miquissone hatari. Watema na historia ya nyuma. Sasa ndio tulivyochanganya. Simba ndio wa kwanza kwenda kumpointi nani? Max Kongo. Manyema palienda Simba ndio wa kwanza. Na wenyewe wanajua hawa. Lakini Yanga si Yanga tumetumia kitu ya kijanja. Bwana Miquissone tayari miaka 3 wakajaa. Walivyojaa wakaenda kwa mwacha Max Nzengeli. Wakati Max Nzengeli ukata kifaa hapa. Yule pale. Yule pale. Kwa hiyo sisi lengo letu katika kipindi hiki cha usajili tunavuruga wana Simba tu wachezaji. Ndio maana ukiangalia wachezaji wengi sasa wanahusishwa na Yanga. Wengi tunavuruga tu wachanganyikiwe. Lakini engineer sisi wenyewe na Yanga tunamuita Perez. Ana akili nyingi sana. Yule kijana Perez ana akili nyingi. Kwa sababu engineer naye yule Perez mwenye Madrid, yule nani engineer? Mhandisi kama unavyoona huyu. Hao watu wahandisi mara nyingi wana akili. Kwa hiyo ukiangalia uwezo wa engineer Harris na uwezo wa huyu Perez wanafanana akili zao. Kwa sasa hivi tunatumia staili nyingi sana. Tunavuruga huko sisi tunaleta huko. Tunavuruga huko sisi tunachukua huko. Kwa hiyo ndio lengo letu. Kwa hiyo issue ya Chama uniulize ndugu mtangazaji, ni propaganda za kuvuruga ili watu wa Simba wavuruge wabaki nayo. Na mimi nahakikishia atabaki Simba. Sisi hatuna hata mpango nalo wala aje Yanga. Akijanga atakaa benchi. Kwa hiyo
Kwa Msuva, imekuwa ni dirisha la pili au la tatu la usajili anaimbwa kuhusishwa na klabu ya Yanga. Ametoka pale na amekwenda kucheza huko kwa mafanikio ambayo ameyapata hivi sasa. Amevunja mkataba na timu yake kutokea Morocco, Algeria. Unaiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Yanga na ni nini mnakwenda kunufaika nacho iwapo ataingia kwenye kikosi?
Asante, nashukuru kwa swali lako zuri sana. Yaani kwa huyu kijana wetu Msuva, kwa uwezo aliokuwa nao, kama angekuwa mchezaji wa kimataifa, sio Mtanzania, kwamba katika wachezaji 12 atakiwa naye ingie ingekuwa sio Mtanzania. Ningeambiwa chagua kati ya huyu Okrah na Msuva, katika wetu mlete nani? Ningeambia huyu Okrah achana naye, mlete Msuva. Kwa sababu Msuva japo ni mchezaji wa ndani, lakini ana uwezo mkubwa, ni sasa na mchezaji wa kimataifa. Kwa huyu Msuva unasema kwamba kwa Yanga ataingia moja kwa moja. Yaani halina shida. Halina hata sasa. Sisi shida yetu pale kati nilivyokuambia, tuna shida ya Fuadi. Msuva ni winga. Lakini angalia kutoka Yanga kwenda kule, kule kwa cheza namba ngapi? Kule anacheza winga, baadaye kule akabadilishwa akapelekwa wapi? Akapelekwa namba 9 kwa mfungaji. Alikuwa namba 9 pale, alikuwa mfungaji kule. Na alikuwa anafunga vizuri tu. Kwa hata akija Yanga, mimi nakuhakikishia Msuva kama anakuja Yanga, lile pengo la kumwimba Musonda nani huyu Musonda, Konkoni na Mzize litaisha. Atacheza namba 9 na kuhakikishia katika ligi yetu hii mechi zilizobakia hizi anaweza kufunga hata goli 12 10. Yaani yeye peke Msuva za kwake anafunga ligi 12 katika ligi hizi mechi zilizobakia. Na kimataifa anatupa hata goli 3 au 4 katika mechi zilizobakia hizi. Mimi kwa kama anakuja Msuva na Okrah, hao wawili tu katika timu yetu kijaza hii. Ili kombe kama kajana, finali au tunabeba. Mimi nakuhakikishia kama Aliongea yule makamu wa rais wa Yanga, watu wameona kama kaongea gambo tu, kaongea kama vile bahati mbaya Mzanzibari uongeaji kidogo kumuelewa ni mtihani. Yeye mzuri sana kwenye vitendo kuliko kwenye mdomo, watu wanamchukulia kawaida. Lakini alichoongea Haji yule kijana nani, Haji nani huyu Alfati Haji hakukosea. Kama tunaongezea watu wawili wenye namba 9 tupate na huyu winga huyu. Sisi tunafika hii timu nyingine zile za Afrika hizi. Yaani anasumbua na huyu Askini Mosi huyu. Sisi kwamba tunabeba hili, hakuna kutusumbua. Kwa swali lako la Msuva, akija Yanga moja kwa moja anaingia kikosi cha kwanza anacheza namba 9. Hilo halina shida na hakuna mtu asiyejua uwezo wa Msuva. Sema leo hii tuna kanuni watu wa Simba na Yanga. Chukua mchezaji aende timu doto. Tutaanza watu wengine, huyu hamna kitu. Kwanza alishazeeka hilo. Kwanza anakosa huyo. Leo hii watu wa Simba wote wanamwimba vibaya Msuva kwamba Msuva hajui afungi, Msuva uwezo umeisha, kwanza katibuliwa, akitoka kuja huku kashafeli, kwa hiyo toka huko aje huku kafeli, maana yake tu, maana ya mchezaji ambaye akija Simba akija Yanga huyu tumekwisha. Zile tano zilizopigwa Robertinho, huyu mzee akipata goli zake mbili anaingiza forward 10, anaingiza beki 10 nyuma. Jamani yao yao kwa hao watu wakija, wanaweza kapiga goli 7 8. Kwa kocha huyu atamtimua tena. Mimi naongesheni. Tuombe Mwenyezi Mungu atupe uhai. Kama usajili utakuwa hautakuja bora, huu utasajili ambao Yanga anafanya msimu huu. Pasaka huyu kocha hatupi naye huyu. Mnamtaka Benchika huyu. Pasaka anaondoka huyu. Kwa usajili huu ambao na Yanga anafanya. Kama kweli Msuva anakuja. Mimi mwenyewe mwana Yanga na asilimia 10 tu kama Msuva kwa kuja Yanga. Yeye watu wananiambia tayari, naambia wewe. Mimi sio kuburushwa hivyo. Siamini kwa sababu naangalia ubora wa Msuva na Yanga naitaka mimi. Tukimpata kweli Msuva pale Yanga. Tukimpata huyu Kikiana ambaye nasemekana shatua Zanzibar huko huyo Okra. Yaani kwa ligi yetu hapa. Kwanza ligi yetu hata wakina nani wacheza kila Mkude wanachukua ligi. Yaani ligi sio tuzo issue. Katika ubingwa. Yaani Yanga hii tembea kifua mbele. Wala msio na wasiwasi. Labda Engineer Hersi aondoke. Ndio nitaumia na GSM, lakini sio wachezaji hao. Hata kitoa timu yote, engineer hata wengine wapo. Mimi simepita kaondoka, hii angalia, kaondoka Mayele, kaondoka Bangala, kaondoka Juma Shabani, kaondoka Bedi Moso, kaondoka Tuisila Kisinda. Wao mnakuwa wawili, kaondoka Chama na Miquissone. Kazi mpaka leo imegeuka. Wao wamewauza. Kwa nini mpira ni biashara, uza lete watu. Unauza hela bilioni 2 unaifanyia nini? Sasa unauza unapata bilioni 2 unachosaidia sisi milioni 600. Bilioni 1.4 unatumia wewe. Wataona utakuwa wachezaji wazuri. Uza bilioni 2 katete wachezaji wenye quality kubwa kama wale. Sasa Yanga tumewatoa kina Bangala Juma na mzake Juma Shabani na kina Bernard Morrison. Tumeleta watu watatu ambao ni hatari. Japo mmoja huyu Fuadi tunategemea hesabu ya Mayele amefeli. Kwa sisi tunasema amefeli kwa sababu kila atakayotupa hajatupa. Lakini hao watatu wametupa kitu yao yao Pacome na mzake nani? Max Nzengeli. Kwa usajili umekuwa bora na ndio maana watu hata walaumu. Bangala kwa nini Bangala kaondoka? Kwa nini Juma Shabani kaondoka? Kwa nini Bernard Morrison? Kwa sababu waliokuja wametupa kitu kuliko tawala waliokuwepo, wao kuchelewesha tu. Kwa ubingwa tumekaa miaka mingapi hajaelekea kwa ubingwa. Kuja Pacome na vijana wametupeka kwa ubingwa makundi. Sasa nani bora zaidi? Sijajua takwimu hapa, sijaangalia katika hizi mechi 12 tulizocheza. Enzi ya Mayele yupo mechi 11, tuangalie wazo wa takwimu. Alipata hizi goli 10 ambazo anazo Aziz Ki. Naweza kwa mwimba tu Fuadi, je, hizi 10 leo Aziz Ki anazo? Je, huyu Mayele alikuwa nazo? Maana yake hawa waliokuwa sasa tunao wachezaji ni bora. Yanga inaonyesha na hii, Yanga ni bora. Huyu kocha ni bora. Pasaka Benchika tuko naye. Labda tuseme mapema.
Tushikilie hapo hapo kwenye Pasaka, Benchika atakuwepo au hatakuwepo, tutarudi kujua mara baada ya Pasaka hiyo kuwa imefika. Kwa sasa hivi tuachie hapo ambapo wewe umesema.